Bana, kutoka kwa Wayne Rooney ambaye alishia kuchezea vilabu tofauti tofauti vikubwa barani Ulaya, naizungumzia Manchester United, lakini pia klabu ya Everton alishawahi kuchezea mwamba huyu kabla ya kutua hapo kwa mashetani wekundu kutoka hapo jiji la Manchester. Hii ndiyo komenti yake, lakini komenti hii kwa shabiki yoyote au mchezaji yoyote ambaye aliwahi kuchezea Manchester United hawezi kuitoa, lakini kwa Wayne Rooney ameitoa kama ilivyo. Yote hii ni kuhusu ubingwa wa Liverpool kwa msimu huu 2019 2020. Mimi naitwa Ed Mula, karibu kwenye Sports ni kufahamishe SamMisago TV. Push la kutosha limetoka kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV, wanakwambia jiongeze tukuongezee. Bana, nyota wa zamani wa klabu ya Everton lakini pia Manchester United ambaye sasa hivi anasakata kabumbu katika klabu ya Derby Country inayoshiriki ligi ya Championship, yani ligi daraja la kwanza huko nchini Uingereza. Bwana Wayne Rooney ametoa ujumbe wake kuhusiana na Liverpool kutwaa taji la EPL kwa msimu huu 2019 2020. Mwanamichezo, mimi najua utajiuliza sana kwa nini Wayne Rooney amezungumza kitu kama hichi, na kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba mchezaji yeyote ambaye alipitia klabu ya Manchester United au shabiki yoyote ni rahisi sana kukubali kwamba Liverpool atwae taji la EPL kwa msimu huu 2019 2020, kwa sababu takriban miaka 30 Liverpool hakuwahi kutoa taji hilo. Sasa hii ndio ilikuwa ni comment ya Wayne Rooney, ukizingatia kwamba Liverpool alikuwa amesalia michezo mitatu kama sio minne ili kuweza kutangazwa kuwa bingwa wa EPL. Na comments pia zilikuwa tofauti tofauti kwamba Liverpool apoteze kombe hilo na msimu ufutwe, lakini wengine wakasema Liverpool atoe taji hilo na msimu uendelee kama kawaida, hata kama ukikatishwa basi moja kwa moja Liverpool awe bingwa wa EPL kwa msimu huu 2019 2020. Ikumbuke kwamba Wayne Rooney alishaye kuchezea Everton na Manchester United. Everton inapatikana katika jiji la Liverpool, na Everton ikikutana na Liverpool basi hii ni dabi, kwa sababu hawa ni mahasimu bwana, wanatokea katika mji mmoja. Lakini pia Rooney ameshaichezea Manchester United, na moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Manchester United hawakipendi basi Liverpool kutoa taji la EPL, na wakizungumza kwamba bora Manchester City au vilabu vingine viendelee kutoa taji hilo ila sio Liverpool, wakati Manchester City pia ni mahasimu wa Manchester United. Lakini mashabiki wamezungumza hivyo kwamba bora muhasimu wao waendelee kuchukua lakini sio Liverpool. Na hii ndio ilikuwa ni comment ya Wayne Rooney. Kwa sasa kama unavyodhania, nina mashabiki wa Everton wakinipigia simu wakisema msimu lazima ufutwe, na kwa kweli mimi sio malaika, nimeichezea Manchester United kwa miaka 13. Kuna kitu kidogo ndani yangu ambacho ninakifikiria pia inaweza kuwa ni kitu kizuri, lakini hapana, Liverpool wamekuwa bora, wamefanya kazi kubwa sana, wanastahili hili taji. Bwana, hiyo ni kauli kutoka kwa Wayne Rooney kuihusu Liverpool kutoa taji la EPL mwaka huu 2019 2020. Je, wewe kama shabiki wa Manchester United, wewe kama shabiki wa soka, wewe kama shabiki wa klabu yoyote ile ambayo unaishabikia, nini ambacho unakiangalia hapa EPL? Liverpool kweli anastahili kutoa taji hili? Hata kama msimu ukifutwa, basi Liverpool hawezi kupewa taji hili kwa sababu alikuwa amesalia mechi tatu kama sio nne kuweza kutoa taji hili la EPL. Mimi naitwa Ed Mula, nifahamishe hapo kwenye uwanja wa comment, naweza kupita nayo hapo baadaye. Nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. We out yo.